Ajibu kwa kuwa huenda nisipate hii fursa ya kujibu hapo baadaye. Nitazame kama okay. Tajibu machache, mengine atajibiwa kwenye somo. Mtu wa Mungu, habari. Je, mtu anaweza kuingia katika kisima cha ubatizo akiwa na mapepo na akatoka nayo? Nilimwambia tu nitamjibu moja kwa moja. Vivyo hivyo kuna watu wanakuja kanisani, mwingine anatolewa pepo na mwingine anaondoka nayo pia. Kwa hiyo sio kisima tu cha ubatizo. Hivi vitu vingi sana ni imani. Haleluya. Kwa hiyo usikariri. Nilishaona watu wakisema mapepo yameshindikana kutoka, basi abatizwe. Sasa unauliza abatizwe kwa kipi? Na ana ushirika wake. Kwa hiyo niseme kwamba nimeshuhudia watu wakibatizwa na pepo wakatoka pale pale. Wala sio mmoja wala wawili. Juzi Kinyerezi yalitokea sana pale. Mpaka yule mhubiri wenzetu kule, hizi kesi ni chache. Basi wakati ule huduma inaendelea, mimi nilikuwa niko kule ndani nahudumia watu wengine, baadaye amekuja, yani mchungaji Bill, kwake hiyo ni story ya ajabu. Anambia Pastor Mmbaga City, I want to tell you something. Nikasubiria kitu kikubwa anachoniambia pastor. Anaambia pepo leo ametoka kwenye maji. Njia unajidhibiti wewe mwenyewe ila sio yeye. Kwa hiyo kuna mwingine itabidi hiyo njia itumike, nimeshaona pia, na kuna mwingine watatoka kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo sio lazima. Hivi ni kwa nini laana, mizimu na mapepo zinatushambulia zaidi sisi wa Afrika na hatuzioni sana kwenye race nyingine? Inategemea mengine ambao wako hapa na hujapata zawadi ya kitabu hiki. Nyosha mkono wako, umetoka Lutheran, Pentecost na hujapata zawadi ya kitabu chetu hiki. Nimeona mtu mmoja, wawili. Mnisaidie ikiwa macho yangu yanaona vizuri. Kule nimeona wawili, watatu, wanne, tano, sita. Kuna wengine wako upande huu. Haya, hebu mtakatifu mmoja asimame angalie walioko upande huo na nihesabie. Upande huo. Wa nje wako wangapi hapo? Tunaomenyosha mikono hapo ndugu zetu? Hakuna. Wapo? Wako wangapi? Watano. Na huku tulisema wako wangapi? Sita. Jumla? Dada yangu leo hayupo. Dada, unaruhusiwa leo kuleta vitabu, hakuna tabu. Tuletee 11. Kwa mujibu wa Biblia, makuhani huivunja Sabato wasihesabiwe hatia. Ndio hii. Kwa hiyo mwacheni awape na tutamlipa hela. Na ushahidi wa Biblia hajavunja Sabato. Tuko kwenye Agano Jipya. Shida kuna watu wanaishi Agano Jipya lakini wako kule zamani. Mungu atusaidie sana. Sasa sikiliza ya maneno. Sura ya 13 ya hii kitabu, natamani kila mmoja apate muda asome mpaka ifike mwisho. Mimi nakusomea vipande vichache tu. Vichache. Atatusaidia kuwapatia ndugu zetu hawa Mzee Mgimba haya. Vile vitabu mkiviona, nadhani wangegawanyika watu wawili, wengine watoe upande huu, wengine watoe upande huu, ili iende kwa kasi kidogo. Sasa nasoma ukurasa wa 89. Hii ni bonus ya kwako kabla sijaanza somo. Mko tayari kusikia? Sio hekima tukikusanya mambo yote yasiyopendeza katika maisha yetu yaliyopita, udhalimu na uchungu wake, sio hekima kuyazungumzia na kuyalilia mpaka tumeshindwa na kukata tamaa. Yule aliyekata tamaa moyo wake umejaa giza. Ukikata tamaa tu unajaza giza kwenye nini? Kwenye moyo. Wanasaikolojia wao wana lugha yao nyingine, wanasema una operate kwenye low frequency. Yaani frequency zako zinakuwa za chini, chini kabisa. Kwa hiyo huwezi kupokea mambo ya kimungu.
Ila kwenye theolojia ya kiroho tunasema moyo unajaa giza. Anasema hivi, yule aliyekata tamaa moyo wake umejaa giza, anaizuia nuru ya Mungu isiingie moyoni mwake, na tena huwatia wengine giza njiani mwao. Sikia, unitazame. Wanasayansi wa saikolojia wamekuja kukiri haya maneno. Mimi nafurahia sana huwa nikiona hizo research zao. Mimi huwa na confirm tu kwenye neno la Mungu kwamba hiki mnasema mmegundua kipo. Wanasema mtu aliye katika huzuni, msongo wa mawazo, anazalisha frequency. Nikisema frequency tunaelewana. Jamani, mbona hamniambii mchungaji umetuacha? Hapa ninavyoongea hii microphone hii inatuma mawimbi. Ah, nani amesema mawimbi hapa? Ameniokoa okoa. Ubarikiwe na Bwana. Inatuma mawimbi. Haya mawimbi yanatoka. Hii ni transmitter, ni kisafirishi. Alafu kule kuna receiver, kipokeaji. Kwa hiyo ikituma inapeleka pale, ndipo ile pale ipeleke kwenye speaker. Umeona hiyo connection jinsi ilivyo? Kwa sisi viumbe wote tunazalisha mawimbi au frequency. Wale wanafizikia wanaonitazama watakubaliana na mimi ya kwamba kuna kamera ambayo tunaziita infrared camera. Inaweza hata wewe ulipokaa hapo, tukipiga giza likajaa hapa kabisa, ukipigwa picha kuna kitu kama mwanga wa blue ambao unakuzunguka. Kwa hiyo zile infrared camera zinaweza kujua huu ni mwanga wa binadamu, huu ni mwanga wa mnyama, huu ni mwanga wa panya. Kwa wewe hapo ulipo unazalisha mwanga ila huuoni. Tunaanza kuelewana eh? Alafu unazalisha mawimbi au frequency ila huwezi kujua mpaka nikuelezee hivi, utajua kumbe nilikuwa nazalisha siku zote. Nakupa mfano. Simama hapa, alafu mtu mwingine aje ananyata huko nyuma taratibu kabisa, asimame nyuma yako, utajikuta automatic. Tunaanza kuelewana sasa eh? Kwa sababu wewe unazalisha frequency na yeye anazalisha frequency. Tuko sawa sawa hapo sasa? Askari anapokuja hapa anatafuta mhalifu, na katikati ya watu hapa kuna mhalifu. Ni majeshi ya kwetu, sijajua maana sijasoma military psychology ya kwao. Mimi nimeangalia zaidi ya watu hasa wa Russia na wa Marekani katika intelijensia. Wanatrainiwa kabisa, CIA wanatrainiwa kuoperate kwenye frequency kwa ajili ya kuwakamata wahalifu. Wa kwetu pia wanafanya hivyo, huenda kwa kutokujua au kwa kujua, sijui. Lakini ikatokea, jamani, nyosha mkono wale marafiki zetu, vitabu vinapitishwa hapa huku nikifundisha. Kuna wahalifu wako hapa au mko kwenye basi, alafu kuna wahalifu wako pale. Askari yeyote wa intelijensia anayejua hiki ninachokisema hapa, anapoingia kwenye eneo ambako kumejaa watu, anatakiwa ajifunze kuzalisha frequency, mawimbi ya kumpata mhalifu. Na yeye anafanyaje? Anakuja tu hapa chap, ana intend, ananuia kwamba ninayemtafuta mwizi yuko hapa, ninamjua sura, hata kama hamjui, ninampata. Utakuta automatic wakianza kupitia kuangalia mtu mmoja mmoja, wanampiki yule mtu straight. Kwa sababu tuko kanisani, wengine watakataa kinachokwenda kuuliza. Kuna zile movie No Escape from Sabibo Camp. Wanapangwa wahalifu wengi hapo, alafu yule jamaa tu anakuja anatembea na uso amekunja kabisa, anaangalia mmoja baada ya, anachotafuta ni frequency, maana wanajua hiki kitu. Na niwaambieni, huu ufahamu ambao nawaambieni leo, wamejaribu kusuppress kwa miaka mingi, wanaushusha kwa miaka mingi sana, ili wabaki nao watu wachache, wengine tuishi tukioperate kwenye mawimbi ya chini. Sasa sikia anachokisema Ellen White sasa. Mtu ambaye amejaa huzuni anazalisha mawimbi, anazalisha frequency. Akiingia kwenye chumba chochote au kaingia nyumbani kwako, ukakuta kati ya watoto, mke, mume amenuna, tunaanza kuelewana eh? Zile frequency anakuambukiza. Tunaanza kuelewana sasa. Ukimwona tu chap, unapiki ile frequency na wewe.
Hii research ziko mitandaoni sana, si kwamba naongea kitu ambacho huenda mlikiona na hii clip huenda mlishawahi kuiona ila hukujua inamaanisha hii. Walimchukua mtu mmoja, nadhani wa China wale, wakamwambia pita eneo ambalo lina watu wengi. Na wakati anapita kuna sehemu moja akipita tu anafanya anapita hivyo. Sasa kila alivyokuwa anapita pale, watu waliokuwa wanamwangalia, hasa watoto, mbona anatembea jamaa, anatembea anatembea alafu anafanya. Kwa hiyo mtoto naye automatic akaiga, akaanza kama anaruka kitu. Na kuongezea frequency nyingine. Wote mnaosafiri kwenda Dar es Salaam kutoka Iringa, kuna yale maeneo ambayo mnashuka kwa ajili ya kunywa chai, kula chakula na kuchimba dawa. Kuna watu wananunua vyakula pale sio kwa sababu wana njaa, ila ni frequency. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa sasa. Hasa kuchimba dawa. Aliyebanwa mwingine kabisa anamuomba konda, tafadhali hapo tu. Nazidiwa ni hapo tu. Anamwambia dereva, kuna mtu ana shida, simamisha gari hapo. Anasimama. Aliomba ni huyu. Wanashuka 100. Tunaanza kuelewana sasa. Nilitamani nianze nayo hapa kwenye kitabu. Narudia tena, naongea na ninyi mnaoijua sheria. Mna hukumu nyingi kwa kuwa mna ufahamu mwingi, lakini hamuutumii. Kwa hiyo unafanyaje kubadilisha yale mazingira? Ukiingia umekuta mwenzako, mume, mke, watoto wapo kwenye low frequency, wanakuambukiza na wewe. Anza kuibadilisha wewe ili wachukue ya kwako. Andiko utalijua wewe mwenyewe, mimi nakutajia tu. Msishinde ubaya kwa ubaya, bali ushindeni ubaya kwa zalisha mazingira mazuri, utabadilisha nyumba yako. Siku moja kati nafundisha kwamba mimea inasikia, mimea inaongea, mtu mmoja akanishambulia kweli kweli. Zuri Dr. Mtango akaona lile shambulio straight. Baada hapo dokta naye akajibu asema hapana, mchungaji anachosema ni sayansi kabisa, tumeprove mimea inaongea. Ndio maana babu zetu wachimba dawa, shida ya Waafrika walichanganywa na wazungu, wakaaminishwa kila kitu cha kwetu ni uchawi. Tuna dawa ambayo mtu akivunjika unaweza ukampaka ya miti siku 7 ameunga. Mzungu alivyokuja akaona mna akili kuliko yeye, akawaletea dini, akachanganya na ukoloni kwenye kapu, mkameza vyote. Badala ya kujiongeza, mchukue ukoloni muweke wapi? Mbaki na dini. Sayansi inakuja kuprove kwamba wazee wa Kiafrika walivyokuwa wanaenda kuchuma dawa zao walikuwa wanaiongelesha mimea. Walipokuwa na tafiti ni kwa nini wanasema hivi, binadamu anazalisha frequency na mimea inazalisha nini? Frequency. Mungu atusaidie sana. Wakati nafanya uchunguzi ya kitu wanakiita food, wanaita stomach bloating. Ni ile ambayo unakuta kuna mtu anakula maharage alafu tumbo linajaa gesi. Ilinishangaza sana kujua kwamba kumbe kile kinachofanya tumbo lako lijae gesi kwa sababu ya maharage. Kuna mmoja amesema mimi huyo kabisa. Sasa sikiliza nikuambie sababu ni nini. Ni mmea au maharage yanazalisha dawa ya kujikinga dhidi ya kifo cha kuliwa. Turudi kwenye frequency. Sikiliza sasa hiki kinachosema Ellen White sasa. Yule aliyekata tamaa, moyo wake umejaa giza, anazuia nuru ya Mungu isiingie moyoni. Kwa Mungu anahitaji akuzalishie kitu kizuri, ila unakiblock wewe mwenyewe. Sasa anasema hivi, na tena huwatia wengine giza njiani mwao. Umeona hiyo kitu eh? Haishii kwake, ila ile frequency inakwenda mpaka kwa wengine. Ndio maana ukikaa na mtu ambaye muda wote anaongea vitu vibaya tu, yeye ni vibaya, yeye ni kulalamika, anakuambukiza. Ondoka hapo. Haleluya.
Sasa unaweza kuuliza, wewe mchungaji ambaye kazi yako ni kansela, unasikiza shida za watu kila wakati, wewe unafanyaje? Mimi nikitoka hapo naenda kuoga kabisa, lazima nikaisafishe roho yangu. Niliposema kuoga watu wanafikiri naoga mwili. Namaanisha moyo. Nisipofanya hivyo na mimi nabeba. Nairobi hapo na kesi mbili ambazo nazifahamu. Moja ni kansela moja maarufu sana, amepata shida sasa hivi ya ubongo kufuta kumbukumbu, hajui chochote kinachoendelea duniani. Yaani anahitaji kwenda nje, hajui chochote, lakini alikuwa ni kansela mzuri kabisa, mwana saikolojia mzuri. Shida ni nini? Alikuwa anameza shida za watu. Sasa ikitokea huko kwenye ndoa mwenzako ni negative, negative, yeye kila siku ni kulalamika. Usipokuwa na akili hii ya kiroho, na wewe unabadilika, unajikuta unalalamikia mpaka kuku ambao hawahusiki. Tunamshukuru Mungu kwa picha nzuri alizoziwasilisha kwetu. Haleluya. Hebu tuweke kwa pamoja hakikisho la mibaraka la upendo wake, ili kwamba tuitazame wakati wote. Kila saa weka baraka za Mungu mbele yako. Weka baraka za Mungu mbele yako. Haleluya. Weka baraka za Mungu mbele yako. Mwana wa Mungu jinsi alivyoacha utukufu wake na kuwa katika mfano wa kibinadamu ili apate kutuokoa katika mamlaka ya shetani. Jinsi alivyomshinda shetani kwa niaba yetu, akifungua mbingu kwa ajili ya mwanadamu, akimfunulia mwanadamu maono katika chumba cha Mungu, hufunua utukufu wake. Jamii iliyoanguka ikiinuliwa kutoka katika shimo la uangamivu ambalo dhambi ilitosa, na baada ya kustahimili jaribu la Mungu kupitia imani katika Mwokozi wetu, kuvikwa katika haki ya Kristo na kuunganishwa tena na Mungu asiye na kikomo. Hizi ndizo fikara ambazo Mungu angependa tutafakari. Nitakusomea mengine baadaye kwenye somo la leo, lakini badilisha mtazamo. Haleluya. Sio kila saa unanuna, Mungu mbona mimi, mbona mbona mbona. Hizo mbona mbona, niliwaambia unavyoendelea kucomplain zaidi ndivyo unavuta nguvu ya kuletea mabaya. Naomba tusimame. Mungu wetu yeye mwamba, kimbilio taabuni, msaada penye shida, ulio karibu sana, mwamba wetu. Yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Ukawe nasi tena kwa dakika zilizosalia kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Njia za kuomba zenye matokeo. Tuliangalia siku ya jana, tuliangalia kuomba kwa Roho Mtakatifu, katika Roho Mtakatifu tukaona jinsi ambavyo wakati mwingine Roho Mtakatifu ananena, anaongea ndani yetu. Biblia inasema na Roho naye hutusaidia kuomba katika kuugua kusiko tamkika, maana hatujui kuomba. Na wakati fulani katika maombi yako, japo unajua hili hufanyika, lakini inaleta nguvu zaidi ukilitamka kwenye maombi yako. Hata ukimwambia tu Roho Mtakatifu, nisaidie kuomba, nisaidie kutamka, unavyosema vile pia unasarenda, unajiachilia katika mikono yake ili yeye mwenyewe aweze kukuongoza. Leo natamani tuangalie hiki kitu ambacho ni njia za kuomba zenye matokeo. Ninajua kuna midahalo mingi kuhusiana na je, tupige magoti, je, tusimame, je, tuinue mikono, je, twende kifudifudi.
Zote zinatumika. Hakuna njia ambayo tunasema haitumiki. Unaweza ukaomba kwa kupiga magoti, kuna mafungu yake ya kutosha. Unaweza ukaomba kwa kusujudu, kuna mafungu pia ya kutosha. Unaweza ukaomba kwa kulala chini, yote ipo katika Biblia. Unaweza ukaomba ukiwa umelala kitandani kwako, inaruhusiwa. Tuliona pia hapa kwamba unaweza ukaomba huku wakati unafanya kazi zako. Si mnaikumbuka hiyo vizuri eh? Lakini pia kuna kuomba ambako wengi pia hatufanyi, ni kuomba kwa kuinua mikono. Ipo kwenye Biblia, ipo kwenye roho ya unabii, yote ipo. Kwa hiyo kuna wakati yani Roho Mtakatifu anakuongoza kuinyanyua mikono yako kama ishara ya kupokea au kuhitaji nguvu zaidi. Haleluya. Wakati mwingine kunyanyua mikono haina maana tu kupokea nguvu zaidi au kusarenda, lakini kwa viongozi hasa hao ambao Mungu amewapatia nafasi hiyo, mara nyingine wanafanya hivyo kama ishara ya kuachilia nguvu. Haleluya. Ni kama ishara ya kuachilia nguvu. Lakini katika huduma za wazee na wachungaji ambazo wanafanya kwenye kuombea wagonjwa, kuna maombi pia ya kupaka mafuta. Haleluya. Yapo kwenye Biblia. Na kwa wazee wa kanisa, hasa wa kanisa hili ambalo ndio wadhamini wangu mimi, ninawaambia nunueni kile kitabu kinaitwa Mwongozo wa Mzee. Kwenye kile kitabu ile huduma imeelezwa mle ndani ifanyikeje. Sasa mgogoro uliopo katika madhehebu yetu ya Kikristo ni huu. Dhehebu lingine linapoona watu wengine wame abuse, wametumia vibaya njia fulani, wengine wanaiona ile njia kama haipo kabisa. Sijui mnanielewa? Ni kama vile kunena kwa lugha. Wakati watu walivyo abuse karama ya kunena kwa lugha, wakaitumia vibaya, kundi lingine wakaona kama hiyo karama haipo kabisa, kitu ambacho sio kweli. Ni vile vile karama ya unabii. Karama ya unabii ipo, lakini kuna watu wameabuse, wanaitumia vibaya karama ya unabii. Sasa kutumia vibaya karama ya unabii haina maana kwamba hiyo haipo. Mafuta pia yametumika vibaya, haina maana kwamba hayapo. Hapana. Ila katika huduma hii za kupaka mafuta kwa muongozo wa kanisa hili, hatufanyi huduma kupaka mafuta ovyo. Kuna matukio maalum kwa uongozi wa Roho. Hata kwa mtu aliyefungwa na pepo, tukio la kumpaka mafuta mtu ambaye amefungwa na pepo kwenye Biblia limejitokeza mara moja tu kwenye kitabu cha Marko. Maeneo mengine yote utakuta. Ndio maana hata unashangaa watu wengi wafanye, lakini ipo kwenye Biblia. Maandiko yanasema kabisa wakawapaka mafuta watu wengi na wengi wakatokwa na pepo, ambao kwenye dhehebu la Wasabato ni kitu ambacho ni debatable bado. Wanazuoni wa kanisa hili wanajadiliana, hawajafikia mwafaka. Maana ni matukio ambayo yametokea mara chache pia, kupaka mafuta watu wengi. Huwezi kuona tumepigisha foleni watu wengi wanapaka mafuta, ila inatokea na ipo kwenye Biblia na ni very rare, mara chache sana kwa uongozi wa Roho wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa wazee wanapoenda kumpaka mafuta mgonjwa, kuna dhana mbaya ambayo wanaenda nayo, inabidi Mungu awasaidie waweze kuitoa pia. Hatumpaki mgonjwa mafuta ili afe vizuri. Kwa hata mtu mwingine akiambia tukuitie wazee upakwe mafuta, sema wameona naondoka. Ile huduma kwa mujibu wa kitabu cha Yakobo, Biblia inasema kwamba na wampake mafuta, awaite wazee na wampake mafuta kwa jina la Bwana. Anasema hata ikiwa ametenda dhambi atafanya nini? Na maombi ya imani yatamuinua, sio yatamfisha. Sasa ni kwa nini watu walio wengi unakuta baada ya huduma kupaka mafuta wanakufa? Kwa nini? Na inatokea. Mnaweza mkampaka jioni, amini asubuhi, jioni anafariki. Ni kwa nini? Ni kwa sababu zifuatazo. Sehemu ya pili ya kupaka mafuta mgonjwa ni yule mgonjwa ambaye hawezi, yani sio kila mgonjwa anapaka mafuta. Biblia imesema kama hawezi, yani aliyezidiwa, mmefika mwisho, madaktari wamefika mwisho, hakuna namna. Maana ya pili ni hii, Mungu tumefika mwisho, mapenzi yako yafanye nini? Yatimie. Mungu akiamua mapenzi yako kwamba huyu mtu ameteseka sana alale, tunamwambia tunakushukuru kwa yote. Haleluya. Sasa andika mafungu haya ili tuweze kwenda vizuri. Njia mbalimbali za kuomba. Waefeso 6 sura ya 18. 6:18.
Nimesema nitasoma mimi, wewe kazi yako ni kuandika tu. Kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Unapoomba maombi yako, usisahau kuwaombea wengine. Haleluya. Nimekiri mbele ya watu na nyie, kusimama kwangu, kuhubiri, kufundisha, si kwa sababu ya ujanja wangu, kuna watu wananiombea. Haleluya. Waombee watakatifu wote, lakini kwa sala zote. Na tukasema kwamba wakati mwingine maanisha kwa aina za maombi. Sasa kuna maombi, kama unaandika, unaweza ukaandika sentensi itakusaidia kupitia tena hizi notes zako. Kuna maombi ya kutumia neno kwa imani ambayo nimeakazia sana hata wakati nafundisha wakati ule uliopita. Maombi ya kukazia, ya kutumia neno kwa imani. Andika Zaburi 107 fungu la 2. Mimi ninasoma Kiswahili cha kisasa. Semeni hivyo enyi mliokombolewa na Mwenyezi Mungu, watu ambao aliwaokoa katika taabu. Unapotamka neno, nimelisema juzi hili, unapotamka neno, lile neno linakwenda linatengeneza kitu fulani. Na nikawaonyeni sana, nikwambia ninyi hamjijui ya kwamba ni uzao uteule. Haleluya. Mzao mteule, watu wa milki, taifa namna gani? Takatifu, ukuhani wa kifalme. Sasa wote mmepewa hii. Ukielewa hizi sifa kwenye Petro zinavyotajwa, ndipo utakuwa makini na kile unachokitamka. Twende taratibu. Wewe ni mzao mteule, yani umetengwa. Wewe sio wa kawaida, hujazaliwa kwa bahati mbaya. Mungu ana makusudi na wewe. Haleluya. Namba 2, ukuhani wa kifalme. Ina maana kwamba wewe ni kuhani, lakini wakati huo huo tena wewe ni mfalme. Sasa neno la Kiswahili ndio limekosekana hapa. Maana neno la mkoloni ni royal priesthood. Royal haina maana kwamba wewe ni king au ni queen. Lakini royal ni mtoto wa kifalme. Upo katika ukoo wa kifalme. Kwa wewe wa kiume ni prince, wa kike ni nani? Princess. Kwa unachokitamka, hawa ambao ni watumishi wa kwako hawa. Watumishi wako unawajua? Malaika. Oh. Watu wanashtuka, malaika na watumishi wako. Kazi yao ni kutii kile ambacho unakisema. Malaika na watumishi wako kabisa. Ni watumishi wako kabisa. Ndio maana wale wa upande wa pili wanatuma majini. Wewe hujawahi kutuma hata malaika mmoja akakuletea mchumba sahihi. Alivyosema Dr. Lila pale malaika, nataka niwathibitishie walioshtuka. Kwenye Biblia hiyo mnaijua kwenye Waebrania sura ya 2, anaposema kwamba hao wote si roho watumikao wanaowatumikia wale watakaorithi nini? Wokovu. Turudi kwenye kitabu chetu hiki hapa ukurasa wa 90. Malaika wanasikiliza aina gani ya taarifa unayoichukua kuhusu Bwana wako wa mbinguni? Hebu mazungumzo yako ya kumhusu yeye anayeishi ili awaombee wale wanaokuja mbele za Baba. Unapomsalimu rafiki, hebu sifa zinazomhusu Mungu ziwe katika ndimi zako na moyo wako. Hii inavuta mawazo yake kwa Yesu. Malaika wanasikiliza aina gani ya taarifa? Kwa hiyo unapoongea tu na mtu bwana, aisee, hujambo? Si jambo, malaika wako pale wanasikiliza. Unaendeleaje? Ah, kila kukicha heri ya jana. Wanachukua. Wazazi, nisikilizeni hapa. Fanyeni hili. Kuna siku mtakuja kuniambia tu mchungaji kitu ni kweli. Nimwambieni mtoto wako akienda shule mtamkie maneno wakati anaenda. Sawa sawa eh? Fanya hili zoezi tena. Siku hizi kuna utekaji sana watoto. Si mmesikia hizo habari eh? Hali sio nzuri. Na sio hivyo tu, nimesikia mpaka watu wazima pia. Na kuna sana napita barabarani mpaka nasema Mungu alinde hawa watoto. Unapita barabarani unakutana katoto kamebeba madaftari yake kako kanakatiza. Kwa vile mtoto wako anapanda basi la njano, usifikiri wote wanafanyiwa hivyo. Hasa wakati anapoondoka. Leo kuna video moja niliona nimeshindwa kuangalia mara mbili.
Maana mimi ni mpenzi sana wa watoto, kwa hiyo kuna vitu siwezi kuvumilia. Nimeona wameseti CCTV camera. Nadhani wale walimu hawakujua kwamba wanaangaliwa. Na vitoto ni vidogo, vya umri mdogo, kama huyu aliyebebwa na mama yangu hapa. Mwalimu amekalaba kibao. Katoto kadogo. Alafu amechukua, kumbe matukio ni ya siku kadhaa wamerekodi ile. Akakasukumiza kengine, alafu akamchukua yule mtoto mwingine ambaye amemlaba kibao, akamsukuma pale juu ya mwenzake. Yaani kama anasukuma mzigo. Unajua hamjui watoto wetu wanafanywa vitu gani kwenye mashule. Mimi ni mwenyekiti wa shule mojawapo inaitwa Ellen White. Tumeseti kamera kila sehemu. Kasoro kule ndani, mmenielewa ninapomaanisha kule ndani wapi? Na Ellen White ni simple. Mtu yeyote akifanya jambo ambalo linaleta madhara au kumwathiri mtoto, haina discussion kwa huyo mtu kwamba tumjadili, you are gone. Tunaelewana eh? Hakuna kusema tumpe nafasi ya ngapi. Haipo kwenye kuabuse mtoto. Mimi siamini hicho kitu kabisa. Siamini nafasi ya pili kwa abuser. Maana abuser atarudia tu. Mungu atusaidie. Sasa wanaenda shuleni watoto wenu. Sasa mimi naongea na wote kwa ujumla, awe anapanda basi la njano, awe anatembea kwa mguu. Maana mimi mwenyewe naongea na nyie, nimeishi maisha hayo. Nimesoma hayo maisha ya kutembea kwa mguu. Nilikuwa na kibegi changu mgongoni kimeandikwa sports, kinafungwa na una mkanda hivi. Hawa sasa hivi hawajui, wana mabegi hawa. Ukipiga hapo umechanganya kalamu zako zote ziko hapa. Hii kizazi ukiwauliza hawajui kalamu inaitwa Epica, hawajui. Au Simba, Speedo. Mnakumbuka Ikigoma tulikuwa tuna ikukute katikati ya mtihani sasa. Hao watoto wakienda, tamka maneno haya. Nyie mmejifunza kutamka. Haleluya. Ambao hawajui wakiniona nikisema hivyo wanaweza mchungaji anafundisha nini? Nyie mmeshaelewa. Tamka, malaika wa heri. Umesikia vizuri eh? Ninakukabidhi mtoto wangu, umpeleke shuleni na kumrudisha salama. Tamka. Semeni hivyo enyi mliokombolewa na Mwenyezi Mungu, watu ambao aliwaokoa katika taabu. Mhubiri 8:4. Kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kukwambia huyo wafanya nini? Kumwambia huyo wafanya nini? Kumbuka wewe ni uzao wa kifalme. Haleluya. Uzao wa kifalme. Tamka. Mhubiri 8:4, andika hiyo. Waefeso 6:17. Tena ipokeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Ikiwa neno la Mungu ni upanga, na wewe hapo umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, neno lako pia linatoka kama nini? Upanga. Ndio maana kuna mtu anaweza kaongea kitu kikakuuma, imekukata kama upanga. Ametumia vibaya ile nguvu ambayo Mungu amempa. Mathayo 4:4. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Haleluya. Wamekwambia saratani yako hii iko stage 4 na wewe huwezi kupona. Hayo ni maneno yao, lakini Baba ana neno lingine. Haleluya. Shida watu ulipoambiwa na wewe ukakubali. Nipeni vyangu kabisa nile. Ni rahisi tu mwambie Mungu, kama ulichonituma duniani kimeisha na umeamua kwamba niondoke na kuachia hiyo, ila kama bado nitaishi kwa neno lako. Shetani alimtishia Yesu akamwambia kwamba badilisha mawe yawe mkate.
Waebrania 4:12. Waebrania 4:12. 4:12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Baada ya kusoma hilo, naomba utulie hapo ulipo uweze kunisikiliza vizuri hapa. Hili fungu kilisoma unaweza ukachanganya na stori za kiroho na kimwili ukashindwa kuelewa. Hapa anaongea vitu viwili. Hapa amekuambia uwezo wa neno katika roho na uwezo wa neno katika mwili. Haleluya. Mniandalie ule ushuhuda wakati huu ninapoelekea hapo. Sikiliza maneno, narudia tena. Maana neno la Mungu li hai. Neno la Mungu namna gani? Tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao namna gani? Kuwili. Tena la choma hata kuzigawanya nafsi. Niaulizeni swali, nafsi ni mwili au ni kitu kisichoshikika? Kwa hiyo kipo katika ulimwengu usioonekana. Roho je? Kwa hiyo kwa upande huo neno la Mungu linataja upande wa kiroho. Lakini sikia inayofuata sasa. Anasema hivi, na viungo. Viungo ni vya kimwili au ni vya kiroho? Na mafuta yaliyomo ndani yake ni ya kimwili au ni ya kiroho? Neno la Mungu lina uwezo kuingia na kuua kansa. Haleluya. Lina uwezo wa kuingia na kuua virusi vya HIV. Mgogoro sio kwamba neno halina nguvu leo, ila tatizo ni sisi hatuja engage hiyo gia ya neno kufanya kazi. Kwenye kitabu kinaitwa Desire of Ages ambacho cha kwetu kile cha Kiingereza, nimepambana sana kuangalia kile cha Kiswahili katika hizo sentence, na mnisamee sana kusema hili. Kuna sentence nimeziona hazipo ambazo ni muhimu, ndio hizi hapa, ila Kiingereza ipo. Kuna chapter moja pale anasema go ye and teach, kitu kama hicho. Pale ndani yake Ellen White anaelezea kuhusu nguvu za miujiza, jinsi inavyofanya kazi. Kwa hiyo kuna sentensi kadhaa ametaja, mojawapo amenukuu ile na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, akanukuu nyingine kwamba wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ameinukuu vizuri. Akasema kwamba watumishi wa Mungu ni njia ambayo inatumika ili kufikisha hii nguvu kwa watu. Tunaelewana eh? Kwa hiyo ukiona hapa mchungaji ameomba nani, sio yeye, yeye ni njia tu. Haleluya. Inapitia kwake. Sasa wakati anaelezea kuhusu uponyaji wa Yesu, kuna swali akaliuliza ambalo ukilisikia linaumiza moyo. Anasema hivi, the gospel, ngoja ninukuu kwa lugha ya mkoloni ndipo nitaweza kuweka vizuri kwa Kiswahili. The gospel still possesses the same power today. Why don't we see the results? Anasema Injili inamiliki nguvu hii vile vile sasa. Kwa nini hatuoni matokeo? Ndio sababu mtu anaibuka anasema sio huduma ya hili kanisa kukemea pepo na miujiza. Unakosea waanzilishi wa hili kanisa. Tunaanza kuelewana sasa. Waanzilishi wanasikitika kwa sababu hatuoni haya matokeo. Na tatizo sio kwamba nguvu ya Mungu haipo, shida ni sisi. Kuna wimbo fulani tunauimba bado kwenye Kiswahili walipungukiwa na namna ya kuweka hizo noti. Nafikiri mgogoro ulikuwa ni kwenye noti. Neema yako haina nguvu siku hizi sawa kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya. Ni ulalamishi. Ukienda kwenye Kiingereza haisomeki hivyo. Kwenye Kiingereza imewekwa question mark. Je, neema yako haina nguvu hivi sawa? Ni swali, sio statement ya malalamiko. Na unakuta watu wanaimba wanafumba macho kabisa. Kama waka.
Dada yangu huyu hapa ambaye niliwaambia, ambaye ametoka nchi jirani kuja kuhudhuria, huyu aliyekaa hapa, mama yake huyu dada, sikuwahi kumuona uso, anafuatilia tu online. Siku moja akapata ndoto. Kwenye ile ndoto kuna jambo lake alikuwa anaombea. Naongea story ya mtu ambaye yuko hapa. Tuko sawa sawa eh? Akaota anaona mimi nimemwekea mikono na muombea, niko sahihi. Ameamka asubuhi, kumbuka ni ndoto. Akashtuka kile ambacho alikuwa anakiombea akakipata. Unajua ni ngumu kwa akili ya kawaida. Sasa sikia huu shuhuda kama uko tayari, weka. Sikiliza. Ni Kiswahili cha Kongo.
Baba mchungaji, kwanza naweza nikaanza majina, naitwa Msema Kweli Shama.
Hivi inasikika vizuri au?
Mimi ni Mkongomani ambaye naishi hapa Marekani, state ya Kentucky. Ndio nilipenda nishuhudie kwa sababu naweza tafuta, nilikuwa napiga hizi namba lakini zilikuwa pokelewa, nilijaribu kupiga kwa WhatsApp na namba kawaida zilikuwa zisipokelewa. Tena leo before mimi kulala nilikuwa tena ni vyema nijaribu kwanza kuwatafuta, lakini nikashukuru Mungu mpaka baba mchungaji alipokea simu. Nilipenda nitoe ushuhuda wangu kulingana na mahubiri ambayo niliyasikiliza kwa hizi siku 5 zilizopita, ambazo baba mchungaji Pastor Mbaga aliongelea kuhusu kuvunja laana za vizazi. Kuna mahubiri kabisa na mifano ambayo ilikuwa kunigusa kulingana na madhaifu yangu na magonjwa ambayo mimi nilikuwa yananitatiza toka nilipokuwa mtoto. Yaani unaweza kukuta mtu analala, unasikia mate yanajaa sana kinywani, hapo itakubidi uwe na kama vile uwe na kwa Kongo tunaita kwa Kiswahili kasashe, kama vile kamfuko. Tanzania nafikiri wanaitaga mfuko, unatema mate na kuzubaa, unajua wanasema kwamba unajikuta kwamba makona yanakutoka kinywani.
Mmeshaelewa. Kasashe mfuko.
Niliendelea nayo maisha kabisa, na miaka 30 zaidi ambayo nishakuwa nayo, naendelea nayo maisha, nilikuwa nafanya hata mafunzo yangu binafsi lakini wapi nilikuwa sina matokeo yote, ila baada na naweza nikasema labda sijatangulia tena vema, mimi nilikuwa kule na misingi ya Wasabato, licha sio msabato mwadventisti, lakini mimi ni msabato wa baba na mama ambao tulikuwa na abudu kanisa yetu pale Baraka Kongo, na tulipofika Tanzania kambini mambo yalibadilika kwa sababu mzazi wangu hakupenda tufungue kanisa kambini kulingana na mazingira kwamba maisha ya ukimbizini ni maisha ya kudanganya danganya sana. Kwa hiyo maisha yetu tulifanya miaka 16 pale kambini bila kuingia kanisani kwa kuogopa hiyo kwamba miiko, na mzee alimpatia sababu kama vile kipindi watoto wa Israeli walikuwa kwa utumwani, kwa hiyo wao walikuwa hawaabudu sana. Ndio sisi alituambia sasa mambo, na unajua wazazi wetu wa Afrika sio rahisi sana, mimi sijabobea katika neno na kujua Biblia naanze kumpinga. Kwa hiyo maisha niliishi hivyo. Acha sasa nirudie katika ushuhuda wangu. Baada ya kusikia mahubiri ya pasta baba mchungaji, alitosha mifano mingi, nikakia kusema kweli kuna mambo mengi ambayo Mungu atutendee kulingana na yani utovu wa mimi naweza kusema upungufu wa imani yetu na kutokutambua nguvu za Mungu na Mungu anatupenda kiasi gani. Ila baba mchungaji pasta na gisi akihubiri anakuwa anafanua Bible na yani baada, kwa sababu ile mahubiri yatafikia mwisho, nilisikia ujasiri moyoni mwangu na hapo chupa kangu nilikuwa kandaa tayari kwa kutematema mate, lakini tokea ile siku, najua leo ni hivi tushakuwa Saturday, tushakuwa siku ya posho tayari. Nafikiri kama sikosei inaweza kuwa ni, nitajaribu kuangalia, najua inaweza kuwa ni siku ya pili, Tuesday. Kama sio Tuesday inaweza kuwa ni Monday kama sikosei. Nilisemaga kweli na mimi tokea leo sita tena na hii chupa kutematema mate, na naamini napona tokea leo. Na pia niwashuhudie kabisa watumishi wa Mungu, Mungu wa baba mchungaji Pastor Mbaga Amenitendea miujiza ya ajabu mpaka leo kweli.
Haleluya.
Licha siwezi nikasema kwamba ni 100%, lakini mtu mwenyewe anajua madhaifu yake, anajua ugonjwa wangu ulikuwa hivi. Nimeona mabadiliko makubwa sana katika maisha yangu kulingana na mahubiri ya baba mchungaji, hii ya mahubiri yake ambayo inahusu kuvunja laana za vizazi. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu za dhati na kusema kwamba walio Afrika mnao chance na mko na chance kubwa sana, mko napata watumishi ambao wako na walisha neno sana, tofauti na sisi wako wa Marekani. Yani huku ni mimi tu kwa, yani watu walioko wengi, yani watu wanatukuza kiroho ni watu ambao walioko Afrika. Lakini naona ajabu sana Afrika inazingirwa na mambo mengi, watu kama vile wa baba mchungaji Pastor Mmbaga ambao mnaishi naye, lakini utaona watu wengine, yani kweli ni hivyo tu. Kwa hiyo ndio kwa kifupi kwa ushuhuda wangu, naendelea kusema asante, na nianza watafuta tokea nafikiri ilikuwa siku ya tatu, lakini nilikuwa siwapati kwenye simu. Lakini tena leo nikasema acha tena nijaribu, lakini Mungu ni mkubwa, simu yangu apokelewa. Kwa hiyo ndio ushuhuda wangu, bwana nitoshe kanisani. Mungu wa Pastor Mmbaga na mahubiri yake yalikwenda kuniponya moja kwa moja. Ile chupa nilikuwa nazoea kabisa, nikitaka lala kama nikosa chupa hivyo naweka sachet au kamfungo utetea mate, lakini tokea ile siku, kama sidanganyiki, tokea siku ya kwanza mpaka leo chupa bye bye. Naendelea kumtukuza Mungu sana na kumsifu Mungu, na Mungu aendelee kuwabariki sana. Tena nawatakia sabato njema. Amen, na Mungu awabariki tena sana.
Haleluya. Mungu wangu ndio Mungu wenu. Ni baadhi tu, muda hautoshi, mngesikia nyingi. Nimeona hii moja ndio muweze kusikia kile ambacho kimetendeka wiki hii. Na najua kuna watu Pastor Ikubiro wako hapa, yaani kwenye dhamira yake anahitaji akutane na mchungaji awekewe. Sasa kuna Mkongo kule yuko Marekani amepokea, ila kuna mtu hapa bado anapiga foleni. Tunaanza kuelewana sasa. Umejua kinachokuzuia wewe, umejilimit kwamba mimi nikikutana na pastor ndipo sawa sawa na imani yako pokea. Si ndivyo ulivyokusudia? Mwenzako huku yeye ameangalia akasema hakuna, yule Mungu yule aliyeko kule ndio yuko wapi? Hapa hapa, inawezekana. Pyu. Haleluya. Kuna moja nilitamani nayo pia muweze kuisikia, lakini ngoja tu ni summarize maana yenyewe ni ndefu kidogo. Alikuwa yuko ICU, ni ndugu zetu hawa wa Kenya, yuko kule Marekani, mamake yuko ICU. Huyu binti anamtunza mama pale, anakuja kumwangalia. Kwa hiyo alikuwa anasikiliza hapa hapo kwenye mikutano hii. Kuna siku moja hapa niliomba na mimi sikujua kwamba Roho Mtakatifu ananiongoza kwenye kitu halisi wakati huo. Mimi nilikuwa naomba tu. Nikasema huenda kuna mtu ananisikiliza, yuko hospitalini, yuko ICU. Anasema, "Pastor, nilivyosikia umeanza kutamka hivyo, na mimi nilikuwa niko peke yangu, nimepewa muda wa kuwa na mama pale. Madaktari wanashughulikia watu wengine." Anasema nilichukua headphone nikazitoa haraka sana kabla hujafika popote, nikamwekea kwenye masikio. Kwa hiyo anasema yeye akawa tu anaangalia huku maombi yanaendelea, kwa hiyo hajui kinachoombwa kwa sababu ametoa headphone. Anasema wakati unasema huku amina, nikashangaa mama ananyanyua, anamuuliza swali, kwani mchungaji amekuja hapa? Ndio anazinduka. Wa kwake nataka niupunguze, maana alikuwa anaongea so emotional, alikuwa analia, anaongea huku analia kwa furaha. Niwaambieni, tutaondoka kwenye haya makambi, kuna watakaopokea, kuna ambao hawatapokea kwa sababu ya mashaka. Mungu atufungue akili. Sikiliza ya maneno. Mmeona malaika wanasikia kile tunachokisema. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 fungu la 11, andika tu mimi nakusomea. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Ngoja niweke nukta hapo kidogo wakati mnanitazama. Sasa hivi ni saa 7:15. Mnanipa dakika ngapi za ziada? Kristo wa neema yote. Haya.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Sasa ili fungu kwa sababu lina kitu kizito ndani yake hapa, nataka anisomee mtu mwingine ili nione kama na nyie mnaona hicho ambacho mimi nakiona. Hebu mpe microphone mtu mmoja hapa, mchungaji. Ili fungu lina maneno yako hapo, ndipo kuanzia leo utabadilika kabisa ukiamua kufanyia kazi haya mambo. Ufunuo 12:11. Sikiza maneno haya.
Ufunuo 12:11 Biblia inasema, ndugu zetu wamemshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno walilolishuhudia.
Ndio. Sikia hiyo. Rudia tena.
Ndugu zetu wamemshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno walilomshuhudia, maana hawakuyathamini maisha yao kuwa kitu sana, wakawa tayari kufa.
Ndio. Ndio. Ehe. Haleluya. Kwa neno walilomshuhudia. Kiswahili cha kizamani kinasema kwa neno la ushuhuda. Mdomo wako unatamka nini? Msione zile stori za wana matengenezo kama kina John Huss, kina Jerome, anaingizwa kwenye kuchomwa moto, wanaweka kabisa kuni na mawe wamepanga hapo. John Huss anafungwa na mikono yake na wanaweka, wanamuita mwasi mkuu, wanaongea lugha za matusi, lakini jamaa wako pale pale, hapigi kelele, hapepesi macho, hatikisiki. Wewe ukiambiwa kesho, hey, niliona video moja hapo, huenda nayo nitaiposti kwa ajili tu ya kufundishia baadaye. Bwana mmoja alikuwa anakula chakula chake cha mwisho ili akanyongwe. Wengine mlishaiona hiyo. Yaani unaona anakula wali, mikono inafanya nini? Alafu askari yuko pale anamwambia fanya haraka, unachelewa. Sasa comment za watu wengi hapo walikuwa wanamhurumia, jamani, jamani inahuzunisha. Jamaa mmoja akaongea sentence moja tu ambayo hata mimi ilinimaliza akili. Akasema, mmepewa clip mkaonyeshwa kwamba anakula chakula cha mwisho, mkamhurumia, hamjui alichofanya. Huenda ukisimulia alichofanya utasema anyongwe kabisa. Kama kuna jamaa mmoja amekamatwa juzi, amebaka katoto ka miaka 4 kama sijakosea. Mimi ukiniuliza hapa, na mimi ni mtu. Haleluya. Na mimi nategemea neema ya Yesu, naitegemea kila siku. Ukiniambia mchungaji, wabakaji hawa wa watoto wafanywe nini? Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Damu ni kitu muhimu sana katika maagano na ulimwengu wa roho. Ndiyo sababu hawafanyi mikataba yoyote bila kumwaga damu. Kabla ya kuingia kwenye uchaguzi wa taifa hili, wanatakiwa wana maombi bila kujali madhehebu yao, wanaomwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, waingie kwenye maombi ya dhati kuzuia kumwagika damu kwenye hili taifa. Wiki mbili zilizopita, mnaoangalia YouTube unaweza mkanikumbusha kwamba hili somo nimelirusha lini. Huenda wiki mbili au wiki moja iliyopita, nilikuwa naongea wakati niko vijijini mahala fulani, nikawa naambia watu maneno haya, na huenda Mungu amesema niyakumbushie hapa. Nikawaambia, mimi si nabii, usije ukaniita nabii. Mimi ni mchungaji na mwalimu wa Injili, lakini Mungu huniambia nini cha kusema. Nikamwambia kule, nikamwambia hivi, tunzeni vyakula vyenu, kuna kitu kinakuja huko mbele, njaa itapiga sana, msile ovyo vyakula na kuharibu, vitunzeni. Nikarudia nikamwambia, kumbuka tarehe ya leo na mimbari niliyosimama, mimi nimemaliza. Kuna wakati ile somo hawa vijana wangu walikuwa hawapo, kwa hiyo nilimwomba tu mchungaji anirekodie, nikahariri mwenyewe. Kuwa na ubize nikawa sijalihariri ili nirushe. Siku moja nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu inanisemesha, maliza hilo somo, upload, muda unakaribia. Nikafanya haraka, nikaliupload, watu wengi wameliona. Jana Nasikia wanasema watu wa hali ya hewa. Kwa hiyo kama nilikuwa naongea mimi kwa kubahatisha kama mganga wa kienyeji, nenda ukaangalie tarehe niliongea lini na hawa wameongea lini. Narudia tena, ile somo linaitwa Ukipuuza Maonyo, ndio title yake. Kwenye YouTube utaiona. Ni kwamba wakati mimi ninaendelea kuhubiri, ndipo Roho wa Mungu ananisemesha kwamba umeongea maonyo kuhusu siku za mwisho na vitu vingine, lakini waonye watu wangu kwa habari ya chakula, watakuwa na njaa muda si mrefu. Mungu atusaidie sana. Niwaambieni hivi, katika mikono ya Mungu tunabebwa kama watoto, anatujali. Shida ni sisi, sio yeye. Kama sasa hivi Mungu akisema tunza chakula, watu wanasubiria mpaka akute sasa mchungaji ngoma zimepigwa, nyimbo zimeimbwa, ambie sasa nipo katika roho, roho wa Mungu ananionyesha. Huo ni usanii. Neno la Mungu linatoka kama lilivyo, pyu. Ni kazi yako kulidaka na kulifanyia kazi. Haleluya. Tunzeni vyakula. Sasa kwa nini nimesema tuombee sana uchaguzi? Narudia tena, usinukuu vibaya. Mimi sio nabii wala mwana wa nabii. Mgogoro mkubwa ambao tunaanza kuona ni imani za kishirikina katika uchaguzi. Tunaanza kuelewana? Na popote ambapo shetani anatukuzwa, lazima anahitaji damu ili kuweza kupiga muhuri agano. Watu wa hii barabara ya kwenda kutoka hapa kwenda Mafinga, Nyororo, yote hiyo wanajua hiki ninachokisema. Kuna kaeneo fulani hapo ilikuwa zinatokea ajali sana hapo. Hapo katikati hapo. Panaitwa Changarawe. Kwa mbele kidogo hapo. Unaweza kuona kama ni kitu cha kawaida, lakini mtu mwenye macho ya kiroho anaweza kuona zile aina za ajali akasema hapa hapana, lazima kuna kitu kinatafutwa hapa. Sasa mimbari hizi hizi tumechukua dini ya kimagharibi. Mmenielewa nikisema hivyo eh? Dini ya kimagharibi haiamini, kuna ambao hawaamini hata shetani kwamba yupo. Kwa hawaamini kabisa. Wanakuambia ni mambo mnayojijengea akilini. Kwa hata kuna saa ukisema jamani tuingie kwenye maombi, jamani wana maombi ingieni, kuna kitu hapa, ule umagharibi unakufanya uone kama hivi vitu ni vya kawaida, lakini sio. Kwa nini tushuhudie upotevu wa watoto sasa? Sijui mnanielewa. Kwa nini hili wimbi linakuja sasa hivi hapa? Na usichukulie rahisi hata kidogo. Fikiria mtoto huyu innocent, hana kosa, anajikuta ametekwa na mtu wa bodaboda, na yeye anashangaa niko mazingira gani? Anashangaa anakatwa shingo. Hii damu haiwezi kumwagika bure ya watoto. Hii damu inaingia ardhini ikiwa inalia. Sio kitu rahisi. Mimi ungeniuliza sasa hivi, mchungaji, tufanye nini? Ningesema makanisa yote Tanzania, mlivyofanya wakati wa COVID, tufanye tena kuomba juu ya wimbi la utekaji wa watoto. Maombi yafanyike kila mahali, maombi yafanyike kila mahali, watu waitane, maombi yafanyike. Watakamatwa watu, tutawajua. Maana kuna wengine tunaishi nao. Mimi nilishawaambia sidanganywi na usanii hata wa kiroho. Mtu anaweza kuja hapa, unamwona mtakatifu wa Bwana kabisa, na akikaa anaomba kwanza. Hey. Hey. Mungu atusaidie sana. Sasa katika yote haya, ili tuweze kutengua maagano yoyote yaliyofanywa na watu, yaliyofanywa kwenye koo zetu, yanayofanywa na watu kwa ajili ya kumaliza wengine, hakuna damu nyingine inayoweza kuvunja maagano kiurahisi kama damu ya Yesu.
Na hii ni kudeclare, ni kutamka kwa imani. Kama hakuna kumwagika kwa damu, hakuna ondoleo. Nitumie lugha ya kwetu ya Kitanzania. Kama hakuna kumwagika damu, hakuna kutengua. Tuko sawa sawa? Kwa ukisimama kwenye kutengua chochote kilichotamkwa, kinachokufanya uweze kutengua ni damu ya Yesu Kristo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, lakini kwa neno la ushuhuda wao. Tamka vitu vyenye nguvu. Tamka neno la Mungu. Yesu akasema imeandikwa. Na wewe sema imeandikwa. Haleluya. Katika vita ya kiroho sio lazima unukuu kama Bwana asemavyo kwenye Zaburi 2 ngapi. Kama una uwezo fanya hivyo. Kuna ambao wana uwezo. Kuna dada yangu mmoja yuko Uingereza, Dr. Glory, najua hata leo ananisikiliza. Yeye ni daktari wa masuala ya akili. Katika maombi yake anapenda kutumia hii style sana. Yeye uwezo wake ni mkubwa, kwa hiyo ananukuu ahadi ya Mungu na kutaja andiko. Yaani anajua kabisa hiyo ni Mathayo ngapi ngapi, Mungu kama ulivyosema kwenye Zaburi. Sasa hata darasani hatukuwa sawa. Kama mimi nipo kwenye lile kundi ambalo usije ukawaiga kusoma utafeli. Mimi ni wale ambao siwezi kukaa muda mrefu na kupitia kitabu sana. Kwa hiyo mimi wakati huo nasoma, napita hapa kwenye kichwa, nakuja naangalia na hapa kidogo, napiga hitimisho, nafunga. Tuendelee na mengineyo. Sasa dadangu yeye yule ana uwezo kabisa, yeye anakariri. Nimekutana na mwingine, wale mlioko mnafuatilia kwenye YouTube, nilialikwa kanisa la Baptist ya Arusha. Nikakutana na muombaji mwingine pale kwenye ile kanisa. Kijana mmoja wa ajabu sana. Amejaza neno la Mungu mpaka unafurahia. Kila anachoomba anasindikiza na neno. Sasa yote yanawezekanaje? Pale utakapojaza neno, kinachoujaza moyo ndicho umejaza katuni, umejaza Chelsea. Sijasema Yanga. Yaani wachezaji wote wako wapi? Kichwani. Hata ukiwaambia utabiri kesho watapangaje timu, unajua. Ila muulize Yohana 3:16 anakumbuka kwa maana jinsi hii. Hii sawa sawa. Mwambie tuende 17, anaanza kupekua. Jaza neno la Mungu. Soma ahadi za Mungu zikae kwako. Haleluya. Wakamshinda. Ili malaika wakafanyie kazi neno, lazima liwe ni neno la Mungu. Haleluya. Zaburi 103 fungu la 20. Mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Ukiweza kuomba ukachanganya maneno yako haya na neno la Mungu yakisindikizwa, ni straight malaika wanakwenda kufanya kazi. Pop. Haleluya. Hey, Mungu atusaidie sana. Ayubu 22 fungu la 28. Hii mnaikumbuka vizuri sana. Nawakumbushia tu. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Fungu la 29. Mnisomee. Sitaki nisome mimi. 29. Alafu ndipo tutaenda Zaburi 107:20. Hiyo iandike tu kwa ajili ya faida yako. Andika Zaburi 107 fungu la 20, andika Hesabu 23:23. Nimeenda spidi sana. Nimekuachia wapi? Nimekuachia Hesabu. Zaburi 107 fungu la 20. Hesabu 23:23. Haya, sasa twende Ayubu 22 fungu la 29.
Ayubu 22:29 Biblia inasema, maana Mungu huwaporomosha wenye majivuno.
Mmesikia? Mungu anawaporomosha wenye Usiwe na majivuno, utaporomoshwa.
Lakini huwaokoa wanyenyekevu.
Anawaokoa watu wa namna gani? Umeona hapo juu kwenye 28 anasema ya kwamba 28, nawe utakusudia neno nalo litafanya nini? Litathibitika. Ndipo anakuja huko anakwambia hao ambao wewe unafikiri wanakusumbua nini, wenye majivuno hao wataporomoshwa. Ila wewe atafanya nini? Atakuinua. Sasa katika Hesabu 23:23 anasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Mchungaji, unamaanisha nini? Pale unapohisi kuna mashambulio ya nguvu za kishirikina kwenye maisha yako, tumesikizana hapo? Unapohisi kuna shambulio la neno la kusimama nalo ni hili. Acha tu kusema Mungu niokoe, nimeona hapa wametupa tena kifaranga kilichokufa, nimeona hapa tena wameweka sijui hirizi, nimeona. Acha hizo story. Baada ya kukemea unavyokemea, sindikiza na neno. Haleluya. Yaani kila wakijaribu kutuma maneno ili aje kuharibu, wanakutana na ngao ya Mungu imezunguka hapo. Hata shetani mwenyewe wakati anakwenda kumpiga Ayubu alikiri. Mnakumbuka hayo maneno? Anasema kila nikifika nakuta umemzunguka. Watoto wake wamewazunguka, biashara zimezungukwa, kila kitu kimezungukwa. Watoto wa Mungu, tunaposema toeni zaka na sadaka au sadaka za shukrani, sio kwamba Mungu ana shida na hela. Sio kwamba Mungu anatafuta mishahara ya wachungaji. Mungu anaweza kuwalisha wachungaji bila wewe kutoa zaka. Mtazame jirani yako, mwambie umeipata hiyo. Anachokitafuta Mungu ni ubia. Haleluya. Na wewe lile eneo liwe lake. Yaani kana kwamba Mungu anasema hii biashara. Ndugu yangu, nikumbushe jina lako bwana wewe. Mzee wa kanisa. Fidel. Kwa hiyo Mungu anapoenda kwenye ile biashara yako pale. Si una biashara hapa? Hapa nani? Mashine tatu hapa. Simtangazii biashara, natangaza tu. Mungu akifika, akituma malaika pale au mapepo yakija pale, Mungu anamwambia hey, hey, hey. Nao wanamuuliza Mungu, kwa nini tusiingie kuishambulia hii biashara? Mungu anamwambia huyu jamaa ni partner, mimi na yeye ni partner, tunafanya biashara pamoja. Alafu anauliza mnafanyaje biashara pamoja? Mungu anawajibu tu. Anaambia huwa ananipa mgao. Haleluya. Yeye anataka zaka uione kiroho kuliko kodi. Kuna watu wanatoa zaka kama kodi. Kama tukibadilisha mtazamo wa matoleo yakaja katika sura ya kiroho, makanisa yetu, mzee Mgimba, hamtaka kupiga kelele jamani, sadaka ya shukrani. Ukiona tunapiga kelele sadaka ya shukrani, tuko kidini zaidi, ila sio kiroho. Maana kiroho kuna mtu anaona jambo la kiroho ndani yake, anatazama sema, matoleo ya leo siwezi kuacha. Kuna siku moja mimi nilikataa mtu mmoja natoa tu mfano jamani. Tulikuwa tunaondoka, ilikuwa ni kwenye makambi kama haya. Akaja binti mmoja mdogo, anaweza kuwa labda kwenye form 3 au 4. Wakati amenishika mkono hivi, nikakuta ameachilia shilingi 1000. Unajua mimi nikimtazama ninaona kana kwamba mimi ndiye napaswa. Unaanza kuelewa ninachokisema eh? Nakumbuka siku ile mpaka niliongea hadharani, wengine waliona live waliona. Nafikiri ilikuwa si ni Nyakanazi kama sijakosea. Ilikuwa Nyakanazi, ilikuwa Nyakanazi. Ya, nilishangaa nikasema nini? Nikatamani kumrudishia. Lakini baadaye nikambana kabisa. Akaniambia hapana, mimi sijakupa wewe. Yaani kana kwamba na mimi sasa mchungaji nafundishwa sasa. Habia usikatae, mimi sijakupa wewe.
Mimi nimempa Mungu. Ile kwa vile siwezi kumuona, mimi nimeona mtumishi wake. Haleluya. Yaani tukibadilika tukawa watu wa kiroho, tukaona mambo katika jicho la rohoni. Hapo ndipo mgogoro ulipo. Na nikifikia hapa huwa naambia ndugu zangu, mimi ni mtoto wenu, nimezaliwa humu humu, mimi ni msabato wa kuzaliwa. Kwa habari ya kushika sheria, mimi nalikuwa Farisayo. Kwa hiyo huwezi kuniambia chochote katika usabato kwa sababu nimezaliwa humu, nimeshika hii dini katika level ya Farisayo. Mimi ilikuwa imebakia kidogo tu, ilikuwa hivi. Nguo zangu mimi nivae Ijumaa. Ili nikiamka asubuhi nisivunje Sabato. Ila tu kawaida hii ikae kwenye akili zenu, msije mkashangaa. Siku zote aliyezaliwa kwa ahadi na aliyezaliwa kwa mwili huwa wanagombana. Tuko sawa sawa? Watu wa matendo ya sheria lazima watawapiga watu wanaotembea kwa imani. Ni kawaida kabisa. Kwa usije ukashangaa kuna siku unasikiliza alafu anakuja mtu kabisa ambaye ulimheshimu, mtu wa dini, kiongozi, anakuambia usimsikilize Pastor Mmbaga. Usije kusema huyu naye ni nani? Ndivyo ilivyo. Mtoto wa muungwana hata rithi na wa mjakazi. Ukitaka neema na matendo ya sheria havitapelekana. Lazima udrop kimoja. Na watu wanasema kwa hiyo una maana kwamba tukiokolewa kwa neema tusishike sheria. Sina maana hiyo. Tukiokolewa kwa neema nina maana hatuhesabiwi haki kwa kushika sheria. Tunahesabiwa haki kwa kumpokea Kristo Yesu. Na damu yake inatusafisha. Neema inatuingiza shule ya kushinda dhambi. Na hata tukishinda hatutangazi. Haleluya. Hatuweki mabango. Ukikuta umeweka mabango, wewe ni matendo ya sheria. Watu wa matendo ya sheria wanapenda show off. Waonekane. Wanakuambia tunatakasa kanisa. Alitakasa Yesu. Huwezi kusafisha. Na kama hujui, watu wanaweza kukufanyia usanii wa utakatifu wa nje. Ya. Watu wa Mungu kama hakuna, ingia moyoni. Ukihisi kuna shambulio la kichawi, hata kama ukumbuki ili fungu linasemaje, likariri tu. Hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Ukisikia hapana uchawi, kuna mchawi ambaye anaweza kukufanyia mabaya, ila kuna mtu anakuendea kwa mganga. Ni vitu viwili, anakwambia yote haya hayatakupata. Shida woga umetujaa. Ukiona mauzauza unaanza kutetemeka. Hey, pastor, paka wamelia, waache walie. Isipokuwa tu kama wanakukera usipate usingizi. Ikiwa wanakukera upate usingizi, usiongee kwa woga, ongea kwa mamlaka. Na unavyoongea vile, nyie kuna kitu hamuelewi. Roho zile, roho za mashetani au za kichawi hazizuiliwi na ukuta. Kwa hiyo ukinyanyuka pale kitandani wanakuona hivi. Kwa unaponyanyuka na ule woga wako, tumempata paka, anambia paka wa kiume ongeza. Kama wanaongea. Sasa unafanyaje? Amka kwa ujasiri kabisa, wasemeshe, maana wanasikia. Yaani waambie kabisa, msinisumbue, nahitaji kulala.
Ondokeni hapo nje. Wataondoka. Haleluya. Hapana uchawi katika Israeli wala uganga. Andiko lingine ambalo unaweza ukalitumia, sikuamini limeandikwa wapi, maana hata mimi pia sikaririgi mafungu kwamba kitabu gani, ila mimi katika ya maombi huwa ninaongea kwa neno la Mungu. Kwa mfano ambao napenda sana kulitumia, hakuna silaha iliyoundwa dhidi yako itakayofanikiwa. Sasa naiongea kwa kujitamkia mimi, hakuna silaha iliyoundwa dhidi yangu itakayofanikiwa. Maana yake ni kwamba Mungu hazuii wao kuunda silaha, wataunda, ila kila wakijaribu haifanikiwi. Haleluya, haleluya. Matamko mabaya yakija kwako, yakute ulinzi wa Mungu unakuzingira. Zaburi ya 91 itumie sana, sura yote. Mimi nakugusia vichache ili tuingie kwenye maombi. Zaburi ya 91 msije mkaiacha kwenye maisha yenu, itumie sana ile Zaburi. Anasema fungu la 10, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Haleluya. Wakikurushia maneno ya mishale, mishale, mishale. Ngoja Roho Mtakatifu amenikumbusha ili liweze kusaidia. Maombi unayoyatamka leo, usije ukasubiria kuona matokeo lini. Yaani leo yako ni jana yako ulioitumia vizuri au vibaya. Sijui kama hiyo inaeleweka hiyo. Kwa hiyo jitamkie mema leo, kiri ushindi leo, neno la Mungu leo. Ile ni mbegu, inaweza ikaota miezi 6. Lakini lazima itaota. Msione kwa naongea nafanya biashara sana, ni kwa sababu ninaona asilimia kubwa nafanya biashara. Kale kaeneo kako kaone vile, acha kusema najishikiza. Na mimi nakuuliza, una hoja gani ya nguvu ya kupeleka mbele za Mungu? Ndiyo umeandika kioski. Kuanzia leo futa neno kioski, andika shop. Haleluya. Kuna bwana mmoja nilimuona hapo Dodoma ana guta la matairi matatu. Huku nyuma ameandika Toyota Hilux. Kwa hiyo nimemkuta mara mbili amebeba mahindi nani ndizi, mikungu ya ndizi anaingiza pale sokoni. Nikasema jamaa simwachi. Kuna siku nikamfuatilia hapo Dodoma kati kwa pembeni hapo. Nikamwambia bwana nataka niongee nawe kidogo. Akajua nampa kazi. Sasa nimeshusha tu kioo. Aliponitazama akafanya ah! Nikamwambia vipi? Anasema naona kama naota. Nikamwambia kwa nini? Asema wewe ni Pastor Mmbaga au unafananisha? Nikamwambia ni mimi. Akazima guta. Akashuka. Akaja akanishika mkono akalia. Nikamwambia vipi bwana? Anasema niache kwanza nitakwambia. Na nikamwacha akatoa machozi, akatoa machozi. Akaniambia shuka kwenye gari yako sasa. Nikashuka. Akanichukua kwenye guta lake. Akasema weka mkono hapa kwenye ile. Sasa bahati mbaya mimi siwezi kuendesha guta. Hata pikipiki ukinipa umenionea. Nikaweka pale. Nashangaa tu anasema imekuwa, imekuwa, imekuwa. Sasa baba, mimi nimekufuata nikuulize maswali. Anaambia pastor, hiyo Toyota Hilux nimeiandika baada ya kukusikiliza. Mimi nikiendesha guta naona Toyota Hilux double cabin. Mungu atusaidie sana. Usione hivyo, na mimi hivi vitu ndio vinanipa nguvu ya kuendelea kusema. Msije mkadhani kwamba mimi sikutani na upinzani. Nakutana nao sana sana.
Lakini kuna saa naangalia mpaka unasema basi mimi naacha. Mwisho kusema mimi naacha, Mungu anakuambia ulijiita. Si nilikuita wewe? Kawatie moyo watu wangu. Rudi mimbarani kaliseme neno tena. Haleluya. Haleluya. Narudi tena, naanza kusema tena. Mimi kilichonikera sana ni baada ya kuona waabudu shetani, Freemason, Illuminati wanapigia debe kwamba wamepewa fedha na shetani. Hicho kitu kinanikera. Safi kabisa. Inaniuma. Nasema wako wapi watu ambao watasema hizi pesa nilipewa na Mungu? Wako wapi ambaye ataonyesha gari zuri kabisa aseme hii msione hivi, ni Mungu wa mbinguni aliyenipa? Tumesha kusema hao hao hao. Shetani amekuwa na mali zake hapa duniani. Tunazichukua kwa jina la Yesu. Zaburi 91:5. Wanapokutamkia maneno mabaya, Biblia inasema hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Sikia hii, Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa. Kuna wakati fulani usiku unajikuta tu umeamka, alafu kuna kaoga kana kushika. Eh? Hata ukiulizwa ni kitu gani, usipuuze ile kitu. Ile ni message. Kuna kitu kinafanyika ile macho yako hayaoni. Ikikutokea hii hali, dhibiti kwa neno la Mungu. Haleluya. Hutaogopa hofu ya usiku. Haleluya. Wala mshale urukao mchana. Neno mshale hapa mnaweza mkafikiri anaongelea, ngoja usikie maana ya mshale. Andika hii. Andika hii tu itakusaidia kwa haraka haraka. Zaburi 64 fungu la 2. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya. Shauri la watenda mabaya. Mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu. Fungu la 3. Walio unoa ulimi wao kama upanga, kwa ghafla humpiga wala hawaogopi. Unapoona mshale, unapoona upanga, anaongelea kitu gani? Maneno. Wewe hapa ulipo kuna vikao watu wanakaa dhidi yako na hujui. Mnaofanya kazi kwenye maofisi mnajua majungu ya maofisini. Watu wanajadili tu huko, wako tu wasema huyu tumfanyie hivi, bosi anampendelea sana, hii itakuwa hivi, maneno yanasemwa hivyo. Na kuna saa vile vikao vikikaa, kuna taarifa Mungu anakupa. Unashangaa tu moyoni huna amani. Mbona sina amani leo, kuna nini? Sasa kwa kuwa rohoni hujaenda zaidi kupata taarifa kamili, Roho Mtakatifu anakuongezea point nyingine ili angalau upate clue. Unaanza kuwaza sina amani. Alafu unashangaa pichani kuna picha inakuja tu kidogo ya ofisini, kazini. Mwisho unapoteza, ni mawazo tu. Sio mawazo tu. Pale unaambiwa rusha mishale, nao wamekaa wanakurushia, na wewe rusha nini? Mishale. Sasa unasema mchungaji, mshale gani hapa narusha? Utabarikiwa mashambani, utabarikiwa na mjini. Utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo. Neno la Mungu hilo. Andika Zaburi 64. Oh, fungu la 3 na la 4 nadhani mmeshaiandika. Sasa nimalizie kwa hili, huenda tuingie kwenye maombi, alafu mchana baada ya chakula Pastor Ikobilo. Nabadilisha ratiba kidogo. Mara tukimaliza kula chakula, namaanisha sasa hivi ni saa 8 kasoro, tuje hapa saa 9 kamili. Tumekubaliana? 9 kamili niongee nanyi kidogo, alafu tuingie kwenye maombi maalum. Tumeelewana hiyo? Na mimi nikubalie, baada ya hapo hamtanizuia popote. Niende nikahudumie watu pale nilipofikia, ambao nao wamedai huduma na idadi kubwa sio wa kwenu. Kwa hiyo nisije nikawanyima nao huduma hawa watu. Tumekubaliana sasa. Sikiliza maneno haya sasa.
ili tuingie kwenye maombi. Zaburi 64 fungu la pili na la tatu, nitaenda mpaka la nne. Fungu la pili mpaka la nne. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu. Ukisikia kuna watu wamekuundia njama, tumia hili andiko, unafichwa. Haleluya, haleluya, unafichwa. Watapeleka story kwa bosi wako, unasikia bosi anasema fulani. Sasa shida nayo ukisikia hizi story, una badala ya kumtukuza Mungu, kiburi. Hata bosi wangu anajua mimi napiga kazi, aliwazuia. Yaani walipomwambia toka via fulani hapana. Issue sio unapiga kazi, umefichwa. Haleluya. Je, ikitokea kuna kosa umefanya na huenda likaleta athari pale kazini kwako, unatembea wapi kwenye neno lipi? Tukiacha unafiki tuwe wa kweli. Kuna saa tunakosea kiukweli, na kuna saa unaiona adhabu inayokuja kwamba ni haki yako, maana kiukweli umekosa. Lakini nikwambie hili, kuna rehema za Mungu. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, kwa kweli hapa nimekosa, nahitaji rehema. Ni kurehemu vipi? Ni rehemu sawa sawa na fadhili zako. Yatosha. Naomba tusimame. Mkiwa amesimama hivi, natumia Zaburi ya 91 kwa wale wanaofuatilia na wale walioko hapa, na kila nitakachokisoma kwenye hii Zaburi hadi hapo nitakapoishia, ukifanye kuwa chako na kuitikia amina pale unaposikia hii ni yako. Na Bwana anakwenda kukutendea hii Zaburi ya 91. Haleluya. Haleluya. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautaukaribia wewe. Hii tuimeze vizuri. Yaani Mungu anakuambia kuna saa hofu itakujia kwa kuona watu wanakufa kiukweli. Unaona kabisa hawa hawa. Anakuambia usije ukadhani kwamba wewe ukiomba unaweza tu ukazuia. Sasa anakuambia kuna saa utaona wanakufa kabisa. Hawa hapo hapo. Hapo wanakufa. Kuna mtu hapa familia yenu inamalizwa na kansa. Unaona kabisa mama mkubwa na yule na yule na yule. Anakuambia hiyo isikutishe. Ni wao. Ila wewe haitakugusa. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mkononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu yako. Ndipo Mungu anakutamkia neno hili sasa, ulisikilize kwa makini. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, Kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamuitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Sikia. Hajasema nitamwokoa naye atanitukuza. Ha? Ha? Lugha sahihi hapa ilitakiwa iwe hivi: ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumheshimisha. Acha Mungu akutendee haya. Fumba macho yako. Baba, neno lako ni tamu kama nini? Tamu kama asali, huenda kuliko asali. Tulidhani tunalijua, kumbe hatulijui. Sasa nami nakusihi watoto wako waliokusanyika hapa na wanaoangalia kwa njia ya television, tuunganishe kuwa kitu kimoja. Ninanyamaza kwa dakika 2. Nguvu yako ya uponyaji ikapitie watu wote wenye magonjwa sasa. Tulia kwa imani nguvu ya Mungu inapokupitia sasa. Pokea baraka za Bwana na uponyaji. Pokea baraka za Bwana na uponyaji. Pokea baraka za Bwana na uponyaji. Asante Mfalme wa Amani. Asante kwa nguvu yako hiyo. Asante kwa uponyaji huo. Asante Mfalme wa Amani kwa miujiza mikubwa unayotenda kati yetu. Ninakusihi sasa, tunapoenda kwa mapumziko mafupi, hata chakula ambacho watoto wako wanakwenda kula, hata chakula ambacho wanakwenda kula hiki cha siku hii ya leo kisiwe cha siku zote, kiwe katika mfumo ambao si wa kawaida wa kiroho. Na watoto wako acha washuhudie miujiza katika kambi hili, kufunguliwa kwao na kukuinua we Mungu wetu. Waheshimishe. Wako ambao wananisikiliza wamedharaulika kwenye familia zao, wameonekana duni kabisa, waheshimishe. Wapo ambao kule kazini wamedharaulika, waheshimishe. Wapo ambao katika ndoa zao wamedharaulika, waheshimishe. Baba, waheshimishe kwa utukufu wako. Neema yako ikawe na kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana.